السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwanza ni kumshukuru Alhaqu Subhanahu ambaye ametuwezesha kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi wametamani kufikia katika masiku kama haya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia ana matakwa yake na mapendeleo yake. Sisi ambao kwamba tumeweza kufika ndani ya huu mwezi, si kwa ujanja wetu, si kwa uwerevu wetu, wala si kwamba sisi tuna uwerevu mwingi, bali ni Mwenyezi Mungu ametaka tuufike mwezi kama huu. Wako ambao kwamba tulikuwa nao mwaka jana, lakini mwaka huu hatuko nao tena, wametangulia katika Darul Haq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu huko waliko. Na sisi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametutaua tukaingia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada zetu ndani ya mwezi mtukufu kama huu. Hakuna jambo zuri kama kufanya jambo kisha jambo lile likubaliwe kwa ule ambaye kwamba umemfanyia. Ni masikitiko ikiwa utafanya jambo kisha usikubaliwe katika kutenda kwako. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kheri, mwezi wa baraka, mwezi wa kila aina ya mafanikio. Tukielezwa ya kwamba ndani ya mwezi kama hunu yale mema mtu anayoyafanya yaongezwa cheo chake. Ukifanya jambo la sunna waandikiwa umfanya faradhi katika mwezi kama hunu, na ukifanya faradhi ndani ya mwezi kama hunu haiwi sawa na faradhi ambayo kwamba yuko nje ya mwezi kama hunu. Kwa hiyo utaona ni mwezi ambao una kheri nyingi sana. Itasikitisha kwa mtu kuingia katika mwezi kama hunu kisha akawa hakupata zile kheri ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi kama hunu. Kwa hiyo ni kujitolea kila mmoja kati yetu kiasi awezavyo kuutumikia mwezi kama hunu katika kutafuta kheri ambazo kwamba ziko ndani yake. Kila mmoja ajizatiti, kila mmoja ajitume, kwa sababu tuko ndani ya shamba kubwa sana la mavuno.
Kwa hiyo utapata yale mavuno kwa kiasi cha kapu lako. Ikiwa umeingia ndani ya Ramadhani na kapu ndogo, Ramadhani ikitoka utatoka na mazao kiasi sana katika mavuno yako. Lakini ikiwa umeingia ndani ya Ramadhani na una kapu kubwa, basi utatoka na nafaka na kila aina ya mimea na matunda. Kama tulivyoahidiana, ndugu zangu Waislamu, ya kwamba tutazungumza machache na kuelezana yaliyomo katika kitabu cha Riyadhu Salihina, mabustani ya watu wema. Kitabu hichi ndugu zangu ni cha Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah. Na wakati tukisoma tuliambiwa na walimu zetu ya kwamba ni aibu ukiwa wewe ni imamu ama ni khatibu na iwe huna Riyadhu Salihina, sababu ni kitabu ambacho kwamba kimepangiliwa kwa milango tofauti tofauti ndani yake, ambao aweza mtu kwa mwaka mzima akafuata ile milango tu yamtosha kutunga hutuba za Ijumaa na darasa zake za katika misikiti na harakati za dawa. Kwa hiyo ndugu zangu, kitabu hiki ni kitabu kikubwa ambacho chasomwa karibu dunia mzima. Nikapendelea tukizungumzia hichi kitabu kwa sababu ndani yake kuna mambo mengi mazuri, na namna alivyoipanga Al-Imamu Nawawi hii milango ndani ya kitabu kama hichi, ameipangilia kwa njia mzuri ambayo itatufaidisha sote kwa jumla katika kuiishi na kuitukuza Ramadhani. Kabla ya lolote katika kuzungumza, nani Al-Imamu Nawawi? Mpaka leo tuwe tumekitukua kitabu chake, tukisome na tufundishane. Al-Imamu Nawawi rahimahullah ni katika ulama wakubwa sana katika madhahib ya Al-Imamu Shafi'i, akiitwa Yahya ibn Sharaf An-Nawawi. Huyu bwana ni muhaddith, aijua ilmu ya hadithi vizuri. Huyu bwana ni faqih, maana yake ni kwamba aijua ilmu ya fiqhi vizuri. Huyu bwana ni lughawi, masala ya lugha ya Kiarabu pia yuayatambua vizuri sana. Huyu bwana Arabi ni Mwarabu, muslimun, kisha ni Muislamu. Tuambiwa ya kwamba ishtahara bikutubihi aladida, ametambulikana al-Imamu Nawawi na vitabu vyake vingi sana, fil fiqhi wal hadith, katika fiqhi na katika hadithi, wal lughati wat tarajum, pia amejulikana katika lugha na amejulikana katika kufasiri lugha za wengine. Jina lake kamili huyu bwana akiitwa Abu Zakaria, babake Zakaria Yahya ibn Sharaf ibn Muriyi ibn Hasan ibn Hussein ibn Muhammad Jumaa ibn Hizam Al-Huzami An-Nawawi Ash-Shafi'i. Haya ndiyo majina yake kamili bwana mtukufu kama huyu, na ametunga vitabu vingi sana Al-Imamu Nawawi. Miongoni mwavyo alivyovitunga ni hii Riyadhu Salihin, ambayo kwamba tunataka tuichambue kiasi tutakavyoweza katika masiku haya matukufu ya Ramadhani. Ametunga Arbauna Nawawi, kitabu ambacho tulikizungumza katika Ramadhani zilizopita darasa zetu za usiku. Ametunga Minhajul At-Talibina, ni miongoni mwa vitabu vyake. Ametunga Ar-Rawda. Huyu bwana akiitwa ya kwamba ni fuqaha Shafi'iyya, ni katika wanazuoni wa madhahib ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Huwa sheikhu Shafi'iyya, ni shekhe wa madhhab ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Bali tuambiwa ya kwamba kukisemwa sheikhaini, mashekhe wawili katika madhahibi ya al-Imamu Shafi'i, ni kwamba apendelewa al-Imamu Nawawi na Abul Qasim Ar-Rifai. Huyu bwana amezaliwa Muharram mwaka wa 631 Hijri, ikiwa ni mwaka wa 1233 Miladi. Amezaliwa miji ya Sham, miji ya Syria, na akafa katika mwezi wa Rajab tarehe 24 mwaka wa 676 Hijri, ukiwa ni mwaka wa 1277 Miladi. Huyu bwana akiwa na nickname zake ambazo kwamba alikuwa akitambulikana nazo, akiitwa Sheikhu Shafi'iyya. Kwanza ni shekhe wa madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, madhehebu yetu wana wa Afrika Mashariki kwa wingi.
Akiitwa ni Qutbul Awliya, akiitwa ni Sheikhul Islami wal Muslimin, ni shekhi wa Uislamu na ni shekhi wa Waislamu. Akiitwa ni Umdatul Fuqaha, ni nguzo ya wanazuoni wa fiqhi, wal muhaddithina, na wanazuoni wa hadithi. Akiitwa ni Safwatul Awliyai was Salihin. Huyu bwana ameishi mwanzo mwanzo, mwisho mwisho wa Daulatul Abbasiyya, na pia tutasema ni mwanzo mwanzo wa Daulatu Almamalik, mwisho mwisho wa Daulatul Abbasiyya au mwanzo mwanzo wa Daulatu Almamalik. Amesoma kwa wanazuoni, miongoni mwao ni Ishaq ibn Ahmad, amesoma kwa Abdurrahman ibn Nuh, amesoma kwa Ibrahim ibn Isa. Hawa wote ni katika ulama ambao kwamba amepita mikononi mwake, mikononi mwao. Wanafunzi wake bwana kama huyu ni Badruddin ibn Jamaa, Umar ibn Bandar At-Taflisi. Hawa ni wanazuoni ambao kwamba wamepita mikononi mwake. Kuna wale ambao kwamba amesoma kwao na kuna wale ambao kwamba yeye amewasomesha. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zangu, huyu ndo al-Imamu Nawawi rahimahullah, na kazi aliyoifanya ni kubwa, lakini kwa wakati tumejaribu kuifupisha tuelewe kwamba tunachokizungumzia kitabu hichi, basi mwenyewe sura yake na hali zake ni hizi. Kikubwa ambacho kwa amekizungumza katika mukaddima wake ni watu kuwa na ikhlasi katika kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, watu kuwa na utakasifu, kufanya kwa ajili yake peke yake. Usifanye kwa ajili ya kusifiwa, usifanye kwa ajili ya kuonekanwa, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalie hichi kitabu chake alichokitunga Riyadhu Salihin na vinginevyo viwe ni vitakasifu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa alikuwa ni auliya, ni waliyu min auliya illah, bila shaka kazi yake hii itakuwa ina thamani kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mlango wa kwanza aloanza nao al-Imamu Nawawi, babu al-ikhlas wa ihdari niyya fi jami'i al-a'mali wal aqwali al-barizati wal khafiyya. Huu ndio mlango wa kwanza katika kitabu chake hichi cha Riyadhu Salihin. Babu al-ikhlas, mlango wa kutakasika, mlango wa kutakasania, mlango wa kutakasa, wa ihdari niyya, na kuhudhurisha nia, fi jamii al-a'mal, katika matendo yote, wal aqwali, na katika maneno yote, albarizati wal khafiyya, yaliyodhihiri na yaliyofichika. Kwa kuwa yeye mwenyewe amwomba Mwenyezi Mungu ajalie kazi yake iwe ni ikhlasi kwake, iwe ina ikhlasi kwake. Mlango wa kwanza alioanza kuuhimiza umma wote utakaopita katika kukisoma ni mlango wa kutakasa na kuhudhurisha nia katika matendo yote ambayo kwamba yamedhihiri na kufichika na katika maneno. Akianza kwa neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wama umiru illa liya'budu Allaha, na wala hawakuamrishwa isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia yeye dini yake, hunafaa, kwa kuata mila zote potevu na kufuata mila ya sawa, wayuqimu ssalah, na wasimamishe sala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Akafuatishia na kusema aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala isemayo, lan yanala Allaha luhumuha, hazimfikii wala hazimpati Mwenyezi Mungu nyama za vitindwa wanavyovitinda, wala dimauha, wala damu za wale wanyama ambao kwamba wanakwenda kuchinja, walakin, lakini yanaluhu taqwa minkum, inamfikia yeye au yampata yeye takwa kutoka kwenu. Kisha akamalizia na aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa in qul, sema Muhammad, in tukhfu ma fi sudurikum, endapo mutaficha yaliyokuwa katika vifua vyenu, au tubduhu, au mkiyadhihirisha mkayaweka wazi, ya'lamhu Allah, Mwenyezi Mungu mambo hayo yajua. Ukiyaweka wazi, ukiyafita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake hakufitiki jambo lolote. Hizi ni baadhi ya aya ambazo kwamba zatushiria na zatupelekea sisi katika kutambua umuhimu wa mtu kuwa na ikhlasi katika wakati wa kumtendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo na amali yoyote iwayo. Nia, ndugu zangu, ndiyo kitu muhimu katika matendo yote. Hii swala, funga, Zaka ni picha tu ya mtu kufanya aonekanwe au afanye adhihirishe matendo yake, lakini asili ya kila kitu ni kile kilichokuwa ndani ya moyo wako. Manake waweza ukafanya, lakini kwa Mwenyezi Mungu usipate kitu, kwa sababu hukufanya kwa ajili yake. Na aweza mtu akapata mema pamoja na kwamba hakufanya kwa nia zake au kwa nia yake safi na mzuri. Asema mtunzi ya kwamba al-ikhlas, kutakasa jambo. An-niyya ni ile nia unayoiweka katika moyo wako ili uweze kutakasa mambo yako, ni kutakasa nia yako. Ili uweze kuyatengeza matendo yako ni kutengeza nia yako ambayo kwamba unakwenda kufanya. Kipi kilichokusukuma wewe kufanya yale ambayo kwamba wayafanya? Kipi kilichokupelekea wewe kuswali? Kipi kilichokupelekea wewe kufunga? Kipi kilichokupelekea kufanya lolote ufanyalo? Ile nia ambayo kwamba uko nayo ndiyo inayotizamwa. Na tuambiwa an-niyatu mahalluha alqalb, nia sehemu yake ni ndani ya moyo. Hakuna ajuae, moyo wa mtu ni msitu, lakini ndipo mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapoangalia katika mwanadamu, kuwa mnene, kuwa mwembamba, kuwa mweupe, kuwa mweusi, kuwa na pesa, kuwa maskini, kuwa tajiri, kuwa bilionea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaangalii hayo, yuangalia nia yako, kipi kilichokupelekea wewe kufanya lile ambalo kwamba walifanya. Na tuambiwa ya kwamba kule kuitamka nia ni kuusaidia moyo, lakini ulama wamekwenda kutofautiana ya kwamba kuitamka nia yaweza ikawa ni sharti katika ibada na pia yaweza ikawa si sharti katika ibada. Fuqaha, wanazuoni wa fiqh, wamekwenda kutofautiana pakubwa sana. Kuna wale ambao kwamba wamesema hakuna ulazima mtu kusema nia ile nawaitu usalli fardha salati subhi rak'ataini lillahi ta'ala ma'muman Allahu akbar, hakuna ile dharura, kwa sababu wakati watoka nyumbani ulikoja kuswali swala alfajiri, ulipokuwa watoka ulikoja kuswali swala ya alasiri. Kwa hiyo kile kilichokutoa kule tayari kilikuwa kimwakilini kwamba mimi ndakuswali. Kwa hiyo kwa hakuna dharura tena ukifika pale kwenye swala useme nawaitu usalli fardha salati subhi au fardha salati alasri, kwa hakuna dharura hiyo. Baadhi ya ulama wamestadili kwamba nia mahali pake ni moyo, hakuna haja kuipeleka ulimini. Ingawaje madhehebu yetu ya Shafi'i kuitamka nia ni miongoni mwa sharti za swala, lazima ile nia uitamke. Miongoni mwa sharti za ibada, ibada yoyote iwayo lazima uitilie nia, na wakati ukitemka umeusaidia vile viungo vyako pia kujitambua ya kwamba wako wapi. Ukishatamka ile nawaitu usali, tayari mikono utaona inanyanyuka, wafunga takbiratul ihrami, waanza kuingia moja kwa moja kwa moyo wako na kwa mwili wako na kwa viungo vyako vyote katika ibada ya swala. Usiku ukailaza nia yako, kama namna tunavyonuizana kwenye tarawehi na kwenye swala za magharibi na isha, kwamba watu watiliana nia kwamba kesho mtu ajue yuamka na saumu. Bali ulama wengine wamekwenda kufikia mahali wakasema ya kwamba yatosha pia mtu ile mwanzo wa mwezi kuandama wa Ramadhani tayari akatia nia ya kufunga mwezi mzima kwa jumla, ikawa yeye ashatia nia tangu mwanzo wa Ramadhani kwamba ataufunga mwezi mzima, basi ikawa hana tena haja ya kwamba kila siku lazima awe ataregelea na kutamka nia zile. Almuhim, nia ulama wote wameafikiana kwamba nia ipo, yatemkwa haitemkwi. Hapo ndipo kwamba wanazuoni kuna waliosema nia yatemkwa na kuna ambao kwamba wamesema haina haja kutemkwa kwa sababu tayari iko ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia kilichokuwa ndani ya nyoyo zetu. Ndugu zangu, nia ni kitu muhimu sana tuwe nacho katika matendo yetu na kuweza kuzitakasa nia zetu. Hadithi ambayo kwamba ningependa kuzungumza leo na tuwe tutaifungia pia darasa letu kwa ufupi. Hadithi akiipokea Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wardah, Abu Hafsin Umar ibn al-Khattab babake Hafsa.
Alikuwa na binti yake akiitwa Hafsa, na Hafsa huyu akaja akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alimuoa mtoto wa Sayyidina Umar na akamuoa pia mtoto wa Sayyidina Abubakar. Utaona ule urafiki uliokuwa kati ya Mtume na masahaba zake, mpaka ikafikia mahali masahaba wakaoa kwa Mtume na Mtume naye pia akaoa kwa masahaba. Ule urafiki namna ulivyokuwa. Na tukio hili likumbusha pia namna walimu zetu baadhi masada wetu wakubwa wakubwa wanayo hii. Habibu Umar ibn Hafidh na Al-Habib Jufri, Ali al-Jufri wameozeshana, huyu mtoto wake wa kiume akamuoa mtoto wa kike wa huyu, kuonesha kwamba kulikuwa na yale mahaba ya nguvu na uwiano wa hali ya juu kati yao mpaka kufikia mahali kupeana mabinti na kupeana vijana. Mtume alayhi salatu wassalam alioa kwa Sayyidina Abubakar, akamwona na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha, na akamuoa Hafsa kutoka kwa Sayyidina Umar. Sayyidina Ali akaja akamwona na Fatima mtoto wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sayyidina Uthman ibn Affan akaja akawa mabinti wawili wa Mtume, alimuoa Ruqayya na akamwona Ummu Kulthum. Kwa utaona namna masahaba walivyokuwa wakipendana na Mtume mpaka kuozeshana. Wewe kuwa na rafiki yako, kuwa naye na urafiki utakavyokuwa, lakini lau utakuja kumwambia namtaka dadako muoe, mweza mkakosana. Lakini ikifikia mahali waweza kumpa rafiki yako dadako, waweza kumpa rafiki yako binti yako, basi ujue ni urafiki ambao kwamba umeshibana sana sana sana. Lakini ikiwa haijafikia mahali kwamba waweza wewe kuwa na imani na rafiki yako kwamba huyu rafiki yangu nina imani naye naweza mpa dadangu, huyu rafiki yangu nina imani naye naweza mpa binti yangu, huwa urafiki huo umekundukia zaidi ya undugu. Kwa hiyo Saidina Umar aipokea hadithi Ibn al-Khattab, na Saidina Umar ana historia kubwa, alikuwa akizungumza jambo, Qur'ani huja ikazungumza vile alivyozungumza Saidina Umar. Akitoa ushauri wake, Qur'ani itakuja itafuata yale maneno aliyoyashauri Saidina Umar alipotoa ushauri wake. Kwa hiyo naye pia ana tarehe yake kwa kando, lakini kwa ufupi ni kwamba hadithi aipokea yeye Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu wardah, ikitoka kwa Mtume akisema kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume akisema innamal a'malu binniyati, hakika si jambo lengine, matendo yote ni kwa nia, matendo yote. Innamal a'malu, ile ali ya istighraq, matendo yote ni kwa nia. Hakuna jambo lolote liwe baya liwe zuri, lazima utakuwa umelitilia nia. Jambo zuri ukilifanya kwa nia utakuwa imekupelekea kufanya, na jambo baya pia vile vile itakuwa nia ndio imekupelekea kule. Hakuna jambo baya mtu alifanyalo ikawa hajalipanga moyoni. Mwenye kuua huwa ashapanga, mimi naua, na ashakupangilia nitakuua vipi mwenye kumuua, ashapanga nitatumia kifaa gani, ashatia nia nitamuotea wapi. Na pia vile vile mwenye kumnusuru mwenzake huwa ashatia azma na ashanuilia kumnusuru na kumuokoa ndugu yake kwa namna yoyote iwayo. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si jambo lengine, kila mwanadamu, kila mtu ni kwa kile alichokinuilia. Utalipwa kwa ile nia yako ambayo kwamba umeiweka. Iwe umeswali, nia yako ilikuwa ni swala, utalipwa kwa nia yako ulioiwekea ile ibada ya sala. Iwe umeswali kwa nia ya kutaka kuonekana, malipo yako yatakwenda kwa kuonekanwa. Umeswali kwa nia ya kusifiwa, utakwenda kwa malipo ya kusifiwa. Kwa hiyo wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mwanadamu atapewa kile alichokinuilia. Kila mwanadamu ana kile alichokinuilia. Kisha Mtume akasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wakati wanagura Mtume akasema ikiwa mwenye kutoka hapa na kuwata mji ni kwa ajili ya Mungu na Mtume, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kugura kwake ni kwa ajili ya Mungu na Mtume. Waenda zako Maka wewe, mwatoka hapa Maka mwenda zenu Madina, ikiwa nia yako ni kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, basi nia yako utalipwa kwa nia hiyo. Waman kanat hijratuhu lidunya, ikiwa mtu nia yake ni kwa ajili ya dunia, yuenda kwa ajili ya biashara huko, yuenda kwa ajili ya kitu, yusibu, hatapata. Au imraatin yankihuha, au yuenda kwa ajili ya mwanamke, sababu walikuwa watu wako Maka, kisha kulikuwa na watu kule Madina, Kulikuwa na wanawake kule Madina, mtu akazuilika Maka, mke akaenda zake Madina. Sasa ilipokuja hijra akajua, oh, yule msichana wangu nitakwenda kumpata kondako. Mtume tayari akawajenga fikra na nia zao zisiwe mbaya. Au imraatin yankihu, ikiwa umetia nia ya kwenda kwamba kuna mwanamke huko wamtaka, basi fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, hijra yake ni kile anachokiendea. Ikiwa waenda kwa ajili ya Mungu na Mtume, utampata Mungu na Mtume. Wenda kwa ajili ya dunia, biashara, utapata biashara. Wenda kwa ajili ya mwanamke, utampata mwanamke. Maanake tayari mwanzo Mtume yuwatengeza zile fikra zao wakati watoka, zile hatua unazozipiga katika hijra yako ziwe ni thawabu, zisiwe ni madhambi. Kwa sababu wakati watoka wewe kwenda kufanya maasia, watoka mpaka kwenda guest, watoka mpaka kwenda hoteli, zile hatua tu za kuendea kule tayari ushaanza matatizo, ushaanza madhambi kujiandikia, kwa sababu ni hatua za kuyaendea madhambi, ni hatua za kuendea maasia. Pia vile vile umetoka nyumbani kwa ajili ya kuja kuswali, zile hatua zako tayari umeshaanza kuandikiwa thawabu. Ukitawadhia nyumbani na ukawa watembea kuja kufuata swala, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukulipa kwa zile hatua zako za kuendea swala, na lolote jema ambalo kwamba utaliendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukulipa kwa zile hatua zako. Kwa hiyo kugura iwe kwa ajili ya Mungu na Mtume, utampata Mungu na Mtume. Ikiwa kwa ajili ya dunia, utaipata dunia, na ikiwa kwa ajili ya mwanamke pia utampata mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, yuwaangalia sana nyoyo zetu na matendo yetu yategemea zaidi nia zetu. Nia zikiwa mzuri, basi umeyatengeza na matendo yako, na nia zikiwa mbaya, umeyachafua na umeyaharibu matendo yako. Utaiharibu senti yako ikiwa utaitoa kwa ajili ya kuonekana, wakati ilikuwa nafasi unayo senti ile uitoe na ujengewe nyumba peponi kwa kile utakachokifanya kwa senti yako. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala namna alivyokwenda kuwapa watu mema kwa ajili ya nia zao njema, na namna alivyokwenda kuwaadhibu watu na adhabu kalikali kwa sababu ya nia zao mbaya. Mwenyezi Mungu asema laqad radiyallahu 'anil mu'minin, Mwenyezi Mungu amewaelea radhi, amewaridhia wale waumini ambao kwamba idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wale waliokwenda kukusupport Muhammad chini ya mti. Kuna bai'a tahta ash-shajara ilitokea. Bai'a hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yataka masahaba wampe support yao kikamilifu, na masahaba wakaitoa support ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yuwaona, lakini Mwenyezi Mungu akasema fa'alima ma fi qulubihim, Mwenyezi Mungu alijua yaliyokuwa ndani ya nyoyo zao, zile nia zao Mwenyezi Mungu alizitambua. Faanzala sakinata alaihim, Mwenyezi Mungu akawateremshia utulivu, kwa sababu nia zao zilikuwa nia njema. Mwenyezi Mungu akawalipa wema na akawalipa uzuri. Wa athabahum fathan qariba, na akawapa wao fathi iliyokuwa ya karibu. Taona namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaletea ushindi hawa watu, alivyowaletea kheri hawa watu, kwa sababu tu alijua yaliyokuwa ndani ya nyoyo zao. Manake fa'alima Allahu minhu, fa'alima Allahu min ikhlasihim, Mwenyezi Mungu alijua kutokamana na ule utakasifu wao wa nyoyo zao, fi dinihim, katika dini yao, wa nusrati dinihim, na kwenda kuinusuru dini yao, au wa nusrati nabiyihim, na kwenda kumnusuru mtume wao, ma fataha lahum bihi qulubal alimina qabla fathi alaqalim, kile kilichokwenda kufungua nyoyo za wale wenye kujua kabla ya kwenda kufungua miji, kabla ya kwenda kupigana wakaichukua miji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zao zilikuwa tayari zishafunguka, ziko tayari kwa ule uzuri wa nia zilizokuwemo ndani ya nyoyo zao masahaba, ndio wakafikia mahali wakaifungua miji, wakawa hawana uoga, kwa sababu waliamini zaidi yaliyokuwa ndani ya nyoyo zao kuliko yaliyokuwa katika mikono yao. Leo yawezekana Waislamu tukawa tuko wengi sana, lakini ikawa ni ghuthaun ka ghuthai saili, ni povu tu kama vile povu la mafuriko. Lakini masahaba walikuwa ni wachache, walioyafanya masahaba ni makubwa pamoja na uchache wao, kwa sababu walikuwa nyoyo zao waliamini yaliyokuwa ndani ya nyoyo zao kuliko yaliyokuwa katika mikono yao.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kuzungumza kuhusu wale mateka katika vita vya Badri. Kivisoma Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, qul, sema, liman fi aidikum min al-asra, kwa wale ambao kwamba wako katika miliki yenu katika hao mateka, in ya'lamillahu fi qulubikum, Mwenyezi Mungu akijua yaliyokuwa ndani ya nyoyo zenu nyinyi mateka, yu'tikum khaira, ikiwa ni khairi, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira, ikiwa Mwenyezi Mungu atajua kuna khairi katika nyoyo zenu nyinyi, yu'tikum khaira, Mwenyezi Mungu naye pia atawapa khairi, mimma ukhidha minkum, kuliko kile ambacho kwamba kimetwaliwa kutoka kwenu, wayaghfir lakum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe nyinyi, wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa sikitiko. Miongoni mwa mateka wa Badri ilikuwa ni Al-Abbas. Alipokuja akatoa uqiya 70 kwa kujikomboa katika mateka yale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akampa watumwa 70 baada ya kujikomboa na ukia 70. Akayakumbuka haya yaliyosema na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ya kwamba akijua Mwenyezi Mungu yaliyokuwa ndani ya moyo ni kheri, Mungu naye pia atakupa kheri. Kwa okia zake 70 alizozitoa wakati ule kujikomboa katika mateka, Mola Subhanahu wa Ta'ala akaja akampa naye pia watumwa 70 wakimtumikia. Namna Mwenyezi Mungu anavyokubadilishia mazuri kwa mazuri kwa sababu ya nia yako njema ulioiweka ndani ya mwili, ndani ya moyo wako. Bali utaona mpaka wanazuoni walikuwa wakiwahusia watoto wao kutengeza nia zao. Miongoni mwao ni Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Alimwambia mtoto wake, ya bunayya, e mwanangu we, inwil khaira, tia nia ya kheri wewe, fa innaka la tazalu bi khairin ma nawaita alkhaira, huto atakuwa katika kheri mwida umetia nia ya kheri. Wewe tia nia mzuri, Mwenyezi Mungu atakupa mazuri kwa kuwa umetia nia mzuri. Usia wa mwanachuoni ampa mwanawe kwamba mwanangu, tia nia mzuri, huto hata kuwa katika kheri wewe ikiwa nia zako ni za kheri. Al-Imamu Dawud At-Tai asema, raaitu al-khaira kullah, mimi nimeona kheri zote, innama yajma'uhu husnu niyya, kheri zote hukusanywa na uzuri wa nia. Fakafaka bihi khaira wa in lam tansab, basi ya kutosha wewe nia mzuri ukiitia, hata kama hutoisimamia ile nia ukaifanya. Kule kutia nia mzuri, hata kama leo ulonuilia hutolifanya, ya kutosha ile nia mzuri wewe. Kwa hivyo utaona mpaka ulama nao pia walitambua ule uzito na utukufu wa nia njema katika nyoyo, wakawahimiza watoto wao na jamii waliokuwa imewazunguka katika kutia nia mzuri. Al-Imamu Al-Jazairi miongoni mwa ulama ainukuu hadithi katika kitabu chake ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yosema katika hadithi hiyo, arrijalu arbaa, watu ni sampuli nne. Watu katika haya maisha yetu tunayoishi ni watu sampuli nne. Watu sampuli nne hawa wote wamegawanyika kwa nia. Akasema mtu wa kwanza, rajulun a'tahu Allahu al-ilma wal mal, kuna mtu Mwenyezi Mungu amempa ilmu na amempa na mali. Alipopewa ilmu na alipopewa na mali, akawa yuitumia ilmu yake katika kuipeana mali yake, akajua zaka, akajua sadaka, akajua mayatima, akajua walio kila watu ambao kwamba wametajwa wanaofaa kusaidika, akatumia ilmu yake katika kuipeana mali yake. Asema mtu sampuli ya pili ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa ilmu hakumpa mali. Yule mtu akasema, lau na mimi Mwenyezi Mungu atanipa kama sura alivyompa yule, basi na mimi nitafanya kama sura afanyavyo yule. Yule ampewa ilmu, ampewa na mali, huyu hakupewa, lakini akatamani na akatia nia ya kwamba lau Mungu na mimi atanipa kama alivyompa yule, nitafanya kama afanyavyo. Mtume asema huma fil ajri sawaun, watu hawa wawili katika malipo, katika thawabu wako sawa sawa. Yule yuwafanya kwa alichopewa na Mwenyezi Mungu, na huyu naye ana nia njema, lau atapewa atafanya. Asema mtu wa tatu ni mtu ambaye kwamba ampewa mali lakini hakupewa ilmu, ikawa mali ile yuitumia fi sabili taghut, katika njia za kisheitani. Wakati yaitumia mali yake katika njia za kisheitani, kuna mtu kando naye yasema, lau Mungu na mimi nami atanipa, nitafanya kama afanyavyo yule. Manake nitanunua biashara za haramu, nitanunua vitu vya haramu, nitasaidia ujinga na uchafu. Mtume asema fahuma fil wizri sawaun, watu hawa nao katika madhambi wako sawa sawa. Yule amefanya kwa alichopewa, huyu naye akatamani lau atapewa atafanya kama afanyavyo yule, watapata madhambi sawa sawa hawa watu. Utaona hawa wote kuna ambao kwamba watalipwa kwa matendo yao mema, na kuna ambao kwamba watalipwa kwa nia zao njema, na kuna ambao kwamba watapewa madhambi kwa matendo yao machafu, na kuna ambao kwamba watalipwa kwa nia zao chafu. Bali tukija kusoma mbele huko tutakuja kuona hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja akaeleza katika hadithi ya kwamba zamani kulikuwa na mtu aliua watu 99. Huyu mtu alipoua watu 99 akaanza kuulizia, je, naweza kupata tauba mimi? Naweza kutubia? Nishaua sana. Alipomfuata wa kwanza kwenda kumuuliza kuhusu tauba, yule bwana akamwambia, hauwezi kutubia wewe, kwa sababu ulichokifanya ni kikubwa sana, huwezi kutubia. Fakamala bihi mia, tuambiwa yule bwana kwa kuambiwa kwamba hawezi kutubia, yule bwana akamuua akakamilisha, akawa ameua watu 100. Kisha akajutia, kwa nini? Akarudi tena kuulizia. Alipompata bwana akamwambia, vipi, mimi nimeua watu 100, je, naweza kutubia? Yule bwana akamwambia, hakuna kinachozuia tauba, lakini wewe ardhi ambayo kwamba waishi si ardhi mzuri, yafaa uondoke hapa uende ardhi sehemu fulani fulani. Ukifika huko kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu ardhi hizo, nenda kamwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na wao huko. Huyu bwana ndugu zangu hajaswali, hajafunga, hajatoa zaka, hajafanya chochote. Akatoka kwa nia ya kwamba yuenda kutubia. Nia yake peke yake, moyo wake umwambia nenda kutubia mimi. Ametoa katikati ya njia kufika, malakul mauti amekuja, amemtoa roho yake, amekufa. Hajafunga, hajaswali, wala hajafia kwenye ardhi ya wanaoswali na kufanya ibada. Hapo hapo malaika wa motoni wameshuka, malaika wa peponi wameshuka. Hawa peponi wasema huyu ni wetu, ametoka atokako kwa nia ya kwenda kutubia. Angalia hoja yao, ametoka anakotoka kwa nia yake ya kwenda kutubia anakokwenda. Hoja yao malaika wa peponi. Malaika wa motoni wasema hapana, huyu ni wetu sisi wa motoni, kwa sababu huyu hajamwabudu Mwenyezi Mungu, ameua haswa huyu, ameua watu 100 huyu. Sasa baina ya kuwa washindana malaika wawili hawa, huyu wasema ni wangu, huyu ni wangu. Akaja malaika mwingine kwa umbile la kibinadamu. Hadithi yatuambia fajaa malakun ala surati albashar. Alipokuja yule malaika mwingine akawaambia hawa malaika wawili, qisu ma baina al-aradaini, pimeni kati ya hizi ardhi mbili, atokako mpaka hapa na kutoka hapa mpaka aendako. Fa ila ayihima aqrabu fahuwa laha, kule ambako kwamba atakuwa yuko karibu nako atakuwa ni wa huko. Akiwa atokako ni karibu atakuwa ni wa ardhi hii, atokako atakuwa ni mtu wa motoni. Ama kama atakuwa endako ni karibu, basi atakuwa huyu ni mtu wa peponi, sababu atakuwa karibu na watu wema. Zikapimwa hizi ardhi mbili, akakutikana ya kwamba kule anakokwenda ni karibu kuliko atokako. Bali katika hadithi tuelezwa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipelekea wahi ardhi hii, ardhi yatokako ikae mbali, yani iwe mbali, na hii ardhi aendako isongee iwe karibu. Bali pia tuambiwa katika mapokezi kwamba huyu bwana alisongea mwenyewe, pamoja na kwamba alikuwa shakufa. Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, kila kitu ni muweza, alisongea kwenye hii ardhi ya anakokwenda, akawa yuko karibu na kule anakokwenda, ikawa kwa sura zote afaa kuingia kwa watu wema, lakini kilichomnasua ni nia yake iliyomtoa atokako, kwamba naenda mimi kufanya tauba, naenda mimi kutubia, nia yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzisafishe na tuzitakase nia zetu, tuzitengeze nia zetu, na tujue ya kwamba kwa nia zetu ndipo tutakapolipwa.
mambo mazuri au mabaya. Tuambiwe ya kwamba niyatuka matiyatuka, nia yako ndiyo kipando chako. Bali Mtumi sallallahu alaihi wasallam alikuja akasema katika hadithi, man hamma bihasana, mwenye kutia nia ya jema, walam ya'malha, kisha lile jema hakulifanya, kutiba lahu hasanatun kamila, ataandikiwa jema zima. Umetia nia kwa mimi nitamka usiku leo, alafu ukija ukishtuka daku umekosa na kuamka usiku pia hukuamka, Mwenyezi Mungu atakuandikia umfanya jema zima. Wa inna amilaha, na endapo atalifanya lile jema aliloninuilia, ataandikiwa 10 mfano wake. Kutiba lahu ashru amthaliha, ataandikiwa 10 wa yale mema aliyoyafanya mara 10. Umeamka uswali swala moja ama raka mbili, fanya times 10. Umepata raka 4 times 10. Umpata raka 8 times 10. Na umpata daku lako pia waandikiwa wema wa daku mara 10. Asema wa man hamma bisayyi'a, na yoyote atakayetia nia ya kufanya jambo ovu, walam ya'malha, kisha jambo lile hakulifanya. Ni bwana na deti kesho, nimejipanga mpaka imfika last minute, mara kuntokea dharura, lile jambo halikuwa. Tuambiwa kutiba lahu hasanatun kamila, ataandikiwa jema zima, kwa sababu amejiepusha na kule kufanya, ameepukika. Bali katika ulama wa tasawuf wasema al-adamu isma, siku zote ukikosa kufanya maasia, jua Mwenyezi Mungu amekukinga wewe, amekuhifadhi. Sababu ulikuwa ukaasi kule, pesa yako iende itumike katika shari, lakini Mwenyezi Mungu akakuhifadhi, labda itatumika nyumbani. Ulikuwa mdanganya mama watoto kwamba huna kitu, kumbe elfu yako atakwenda kuitumia katika haramu, itaokoka, itatumika nyumbani huku kwa watoto wako na kwa mke wako. Basi kutiba lahu hasanatun kamila, ataandikiwa jema zima. Lakini wa inna amilaha, akilifanya lile ovu, kutiba lahu sayi'atun wahida, ataandikiwa tu ile ovu lake moja alilokwenda kulifanya. Basi utaona namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda sisi na kututaka sisi katika kutuingiza katika pepo. Kwa hiyo ndugu zangu, mlango wetu wa kwanza wa leo ulikuwa ni katika masala ya ikhlasi na kudhihirisha nia zetu wakati wa kutenda matendo yetu. Na tukaona kabla ya kuzungumza hilo tutoe mukaddima mfupi kumjua nani al-Imamu Nawawi na amefanya kazi gani, amemfundisha nani, ametoa nini, ametunga vitabu vingi na ulama wamesifu sana. Yako mengi hapa ambayo kama yameorodheshwa kumhusu, lakini tumependelea tufanye kwa uchache na kwa ufupi, tusikose siku ya leo ya mwanzo katika kuanza darasa letu. Ndugu zangu, kwa haya mengi au kwa haya machache, kwanza nitoe tangazo. Darasa letu hili litakuwa ni kila siku baada salati al-asri. Naomba ushirikiano wenu na hudhuri yenu, tushirikiane katika hili. Kutoa peke yako haichoshi, lakini yavunda moyo. Pia tutakuwa na darasa la wanawake hapa siku 4 kwa wiki, Jumamosi saa 4, Jumapili saa 4, Jumanne saa 4 na Alhamisi saa 4. Tulitangazeni hili darasa, halijawahi kuwepo miaka mitatu nyuma tangu tulipokuja hapa, lakini mwaka huu tumependelea tulifungue hili darasa angalau nao kina mama tu tunakuja kuambizana mawili matatu kuhusiana na Ramadhani na kuhusiana na Uislamu kwa jumla. Kwa hiyo ningeomba na nyinyi pia huko nyumbani kwenu mutangaze, muambie kina dada, kina shangazi, kina mama waje wawe na hudhuri, tuje tusikizane, na insha Allahu taala tutajaribu tuwezavyo kuweza kuwaalika walimu na mashekhe ambao kwamba tuko nao karibu kuja kututilia nguvu katika darasa zetu kama hizi. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa ila al-liqa.